Sasa huyu mwanamke mjane amemwendea endea huyo kadhi, amemwendea endea mpaka kadhi mwenyewe anasema yeye, hii ngoja nimebana, nimeshikilia sana, hii ngoja niachie. Tutawaendea endea. Narudia tena, sijajua wanaotumia njia hii ambayo inaonekana inapushi sana sauti ya vilio. Sijajua, lakini kama hapa katikati wanaweza wasio stable, na mimi ningependekeza sana siku iliyowekwa kama ya kuzaliwa kwa Yesu iwe ni siku ya kuzaliwa kwa ukombozi. Tutajaribu jaribu, tutajaribu jaribu. Iwe ni siku ile tarehe 25 Christmas. Ningetamani ingesukumwa tu, ingesukumwa. Watu hawataenda kusali, tutashindwa kusali. Utasali nini? Kuna watu wanalia. Si nalo ni pepo tu hilo. Nataka nifafanue kwa mujibu wa neno la Mungu hiki ambacho mashetani wanakihubiri sana sasa hivi kwamba jamani, tusamee tugange yajayo, na kwamba kusamee, wanatoa tafsiri kwamba kusamee ni kuacha kudai haki ama kuacha kukumbusha mabaya ambayo umetendewa na aliyekutendea. Nataka ufahamu kwamba mashetani yanatumia utahira wa kirokole kuwafanya walokole wabaki kuwa matahira au watu wanao soma soma Biblia wabaki kuwa matahira. Nisikilize, tahira yeyote, shetani yeyote ambaye si unaitwa waziri, unaitwa CCM. Nadhani sasa hivi moja ya kitu ambacho kitakuwa kinaonekana kikihubiriwa, kimehubiriwa sana. Nimemsikiliza Simbachawene, wewe kumsikiliza kijana shetani tukiwapoteza, msiwatafute wote. Sasa wanachoanza kuhubiri yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, tusameheane. Nataka muelewe, shetani yoyote unayenisikiliza, tahira yoyote unayenisikiliza, naomba elewa ya kwamba kusamehe hakufanyi watu waache kudai haki zao. Kusamehe hakufanyi uache kumtinga aliyekudhulumu au aliyekuumiza. Kusamehe hakuhalalishi, hakufanyi uache kudai haki yoyote iliyoporwa. Hiyo sio tafsiri ya kusamehe. Kusamehe ni wewe kutochukua hatua ya kumfanyia aliyekufanyia hivyo, kuto kumchukulia hatua hiyo aliyokuchukulia, aliyokufanyia kwa wakati huo, hasa kwa sababu haitakuwa na manufaa, itaendelea kuleta hasara. Sikiliza Biblia, sikiliza Biblia hapa. Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9, uona watu wanaendelea kudai haki yao ya uhai, haki yao ya kuishi hata wakiwa wamekufa. Katika Ufunuo sura ya 6 mstari wa 9 anasema, na alipoifungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hapa Mungu hasemi hamjasamehe, msamehe. Hawa ni wale unaweza kusema akina Bartholomayo, akina Yesu, akina Stefano walisema wasameheni. Mungu mimi nawasamehe. Lakini sikia maandiko ya kwamba hata wakiwa wamekufa wanadai Mungu, hawa watu sisi hatukuwafanyia yale waliotufanyia, hatukuwaua kama walivyotuua, lakini tulijua mlipa kisasi ni wewe unayetakiwa uwapige ili watu wengine wajifunze ni wewe. Lakini tunaona unawaacha tu, hawapatwi. Na ukumbuke Mungu anapolipa kisasi, uzani tu ni yeye mwenyewe anashusha mvua, anashusha moto. Hapana, maeneo mengi anainua mwanadamu mwenye roho chafu, mwenye roho mbaya kama wewe, anakulipa. Anakulipa wewe, anakulipa wewe uliyefanya mabaya. Kwa hiyo kudai haki kwa njia mbalimbali sio kukosa msamaha.
Wengi sasa hata kulia, kulalamika, jamani, mimi ninaonewa, nimeonewa hapa, linalokuja tu samehe, hujui kusamehe. Haya, mbili, nimesema kusamehe hakumaanishi uache kumtinga aliyekufanyia vibaya, na kwamba kwa mazingira haya hawa mashetani, mimi kwa sauti yangu na kwa uhai wangu, wajue tu mi nipo duniani kuhakikisha nitawatinga sana sana tu kwa maneno ya haki ya kweli, ambayo wakichukua hatua yoyote dhidi ya maisha yangu niko tayari kulipa gharama ya aina yoyote, ila nitawatinga mpaka haki imepatikana. Nitakuwa sehemu ya njia zote za kutinga ambazo zitatolewa fafanuzi, zitahamasishwa, zitafafanuliwa kwenye jamii, za kuwatinga mpaka haki ipatikane, hususan haki ya uhai, haki ya kuishi, haki ya walioporwa uhai, waliodhulumiwa uhai na mishetani iliyokalia viti vya damu. Na anakwambia hiyo haimaanishi sija kusamehe. Au kusamehe, kungekosekana kusamehe kabisa, ilikuwa pengine wote tushike mapanga au mitaani. Lakini kuna watu tunasema hapana, mimi sitachukua hatua mfano wa ulionichukulia wewe. Mimi nitatafuta namna ambayo ikiwa wewe utakuja kupata kinachokustahili, utakuja kupata kinachokustahili, kije kikupate, kisilete madhara makubwa yasiyo na sababu, kikupate kwa sababu kilikustahili. Kusema haya namaanisha ya kwamba kila movement ya kulalamika, kudai haki, naomba uelewe mtu yoyote, sio dhambi wala sio kukosa msamaha. Sasa hivi shetani ndo anahubiri msamaha. Umeua wewe, umedhulumu wewe, umefisadi nchi wewe, umeonea watu wewe, umekuwa mbinafsi wewe, umekuwa furu shetani wewe, alafu umegeuka mwinjilisti wewe, mhubiri wewe, ndo unafafanua maandiko wewe, ya kwamba watu wayajue maandiko, tutakukabia kwa juu na kuyafafanua tena tena maandiko na kuambia watu wafanye kila njia. Kwa mfano, kama kuna namna watu wataona tarehe 25 kuzaliwa kwa Yesu iwe ndo msisitizo mkubwa wa kudai haki kwa njia zote za kuonyesha mambo hayako sawa, ikiwemo kubeba mabango kuwemo barabarani. Mimi nitakuwa tu sehemu ya watu hao, kwamba hapana, hapana, kumtinga aliyekudhulumu, kumtinga aliyekuonea, aliyekuumiza ni uhubiri, ndiyo kuhubiri, ndiyo neno la Mungu. Namtinga mpaka nafika mahala ye mwenyewe anasema hapana, hapana, hebu ngoja sasa niachilie, ama sivyo Mungu anainua mtu, Mungu anainua faraka kati yao, Mungu anainua mtu ambaye analipa kisasi kwa niaba ya msio ambao hamkulipa kisasi kwa mabaya mliotendewa. Luka sura 18 mstari wa pili anasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, na hamchi Mungu wala hajali watu. Hamchi Mungu wala hajali watu. Kadhi anajifanyia analotaka, anaua anavyotaka, anateka anavyotaka, sheria zote ni yeye. Kila anayegusa kitumbua chake, anayegusa ulaji wake, anamuita mhaini, mchochezi. Anasambaza taarifa za uongo. Mkweli ni kadhi huyo tu, ni hakimu huyo tu, ni mtawala huyo tu, huyo ndo mkweli. Wote ni wakosefu. Amechukua nafasi yote ya Mungu. Biblia inasema maneno ya Mungu na Mungu ndiye amina na kweli. Sisi mengine yote, wengine sisi ni waongo wote. Sasa hivi kadhi huyo amechukua nafasi zote za haki kupitia jeshi la polisi, kupitia mahakama. Wengine wote wanaolia, wanaolalamika ni waongo, ni wachochezi, ni wahaini, wanasambaza taarifa za uongo na lugha kadha wa kadha za kuhalalisha ubaya juu ya watu Wasio na hatia. Kadhi dhalimu, nataka nikujulishe, tutakutinga kwa jina la Mungu, tutakutinga kwa neno la Mungu. Najua utatumia maneno ya hamsamehi, sameheni. Kusamehe hakuondoi wewe kukutinga mpaka haki ya watu kuwa hai, kuishi, miili yao ulioiua ipatikane, ionekane, uliowateka, uliowapoteza waonekane, wapatikane. Ama sivyo wewe upate malipo yako, ama uanguke na cheo chako na nafasi yako iliyojaa damu juu yako, juu ya wazazi wako, juu ya watoto wako ambao hawakukanyi, hawakukatai hadharani kwamba baba yetu, dada yetu, mama yetu, kaka yetu ni shetani, tunamkataa kwa sababu haondoki kwenye cheo hiki, haondoki kwenye kiajira hiki, amebaki kwenye kiajira ambacho kinahusika kuua watu, kuteka watu, kutesa watu. Damu yako, damu ya waliouawa, damu ya miili ambayo haionekani, damu ya waliotekwa, damu zote zinanena laana juu ya watoto hao, laana juu ya wazazi hao, laana juu ya familia yako. Na hatutaacha kukutinga, hatutaacha kukutinga kudai haki, kwa sababu nasema sijui sameheni, tugange yajayo. Kuganga yajayo, kusamehe hakuondoi watu kudai haki. Kwa mujibu wa Biblia, hakuondoi watu kukutinga mpaka haki ipatikane. Tutakutinga kwa njia zote, kwa njia ya neno la Mungu, kwa njia ya watu kubeba mabango, kwa njia ya watu kulia. Utaua, utateka, utatesa watu, tutaendelea kulia, tutaendelea kusema. Utatumia njia utakayotumia. Mungu kwa vilio utakavyolia, Mungu kwa maneno utakayosema, maandiko utakayokumbusha, ambayo ndio neno la Mungu kuhusiana na watu kulia, watu kuteswa, kukumbusha, ambako wewe utasema hatuna msamaha. Mungu mwenye rehema atainua nguvu nyingine ambayo itakuangusha. Atainua kwa uwezo wake, atainua na kuhakikishia. Mara nyingi wewe shetani, mashetani mnakuwa salama mkifanikiwa kuwazima watu wanaolia. Mkifanikiwa kuwazima watu wanaolia, ndio mnageuka kuwa salama sasa. Kwa njia hizo za maandiko, za kuwateka, za kuwatesa, mmeweka vimachawa kila mahali, vinajibu, vinaandika msamehe. Na kuhakikishia mtatumia maandiko kishetani kama shetani alivyoyatumia kwa Yesu, akasema kama ni mwana wa Mungu jirushe, kama ni mwana wa Mungu geuza jiwe liwe mkate. Alijibiwa kwa maandiko. Mtajibiwa, mtajibiwa mashetani, mtajibiwa, mtajibiwa mpaka mnaanguka. Narudia tena, kusamehe hakuondoi uliowaumiza waache kudai haki yao. Kusamehe hakuondoi uliowaumiza waache kukutinga, waache kukutinga mpaka haki yao ipatikane kwa njia zote. Nasema sijui kama wakiandamana wanasimamisha uchumi, uchumi wenyewe unakula mwenyewe. Kwa afadhali wote tukose uchumi mwenyewe, vitu vyote vyenyewe unavyokusanya unakula wenyewe. Na sisi tunachosema tungetaka hii vitu pawe na usawa, pawe na usawa, wanakosoma watoto wako, wanakotibiwa watoto wako, wanakotibiwa wewe, tungetibiwa wote, tungetibiwa wote. Hospitali ziwe za viwango hivyo vimoja, magari unayotembelea wewe, nyumba unazolala wewe, tungelala sisi. Kuwa kiongozi sio kuhodhi, kuwa kiongozi ni kuonyesha mfano wa watu wengine wanavyotakiwa kuwa. Sivyo mlivyo pepo nyie na mashetani nyie, sivyo mlivyo. Niendelee kusoma hapa. Sema, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui zangu, ama adui wangu. 4. Naye kwa muda alikataa, lakini akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana usiku, naye ni mvumilivu kwao? Sasa hapa ndo mashetani anapitia hapa. Kumlilia Mungu. Mungu nini? Mungu ni watu. Watu wote waliolia, Mungu akasikia kilio, akatumia watu kuwaokoa watu wale. Watu wale hawakulilia chooni.
Hawakulilia chumbani. Watu wale walilia mbele za watu, mbele za makadhi, mbele za watawala, kwamba hamuoni, mi ndugu yangu simuoni, ndugu yangu ameuawa, hata mwili wake siuoni, mi ndugu yangu ameuawa, kosa silijui la kuuawa kwa sura kama hii. Walilia mbele za watu. Kulia mbele za Mungu ni kulia mbele za watu. Unaomba Mungu anasema wapeni watu vitu, ndipo mtapewa na watu kiasi cha kujaa na kusukwasukwa, kujaa mtapewa na watu. Mema yote unayosema Mungu ametenda, wanakuwa ni watu wametenda, na mengi wanakuwa wamejikana, mengi wanakuwa wamesukumwa na mtu anayejua ucha Mungu ni utu. Sasa huyu mwanamke mjane amemwendea endea huyo kadhi, amemwendea endea mpaka kadhi mwenyewe anasema yeye, hii ngoja nimebana, nimeshikilia sana, hii ngoja niachie. Tutawaendea endea. Narudia tena, sijajua wanaotumia njia hii ambayo inaonekana inapushi sana sauti ya vilio. Sijajua, lakini kama hapa katikati wanaweza wasio stable, na mimi ningependekeza sana siku iliyowekwa kama ya kuzaliwa kwa Yesu iwe ni siku ya kuzaliwa kwa ukombozi. Tutajaribu jaribu, tutajaribu jaribu, iwe ni siku ile tarehe 25 Christmas. Ningetamani ingesukumwa tu, ingesukumwa. Watu hawataenda kusali, tutashinda kusali. Utasali nini? Kuna watu wanalia. Sinalo ni pepo tu hilo. Zamani pakitokea msiba, watu walikuwa waendi kanisani, wanaenda msibani. Lieni pamoja na wanaolia. Hakuna sababu kabisa wewe uanze kusema yamepita, yamepita, tusamehe, yamepita. Watu wanatafuta ndugu zao wameuawa. Watu wanatafuta ndugu zao wameuawa, wanatafuta ndugu zao wameuawa. Sisi ndugu zetu wameuawa, hatuna kusali kokote. Wakati wa msiba, msiba kabisa unaojua wewe, unahitaji kama ni Mungu, ungana na mtu anayelia kusema Mungu, huyu mtu apatiwe jibu, apatiwe jibu. Kwa sababu nje na hivyo tutaendelea kuuawa ovyo, kwa sababu hao jamaa sasa sheria za kuua na mtu kuendelea kuwa hai wanazo wenyewe. Kwa hiyo tafadhali, tafadhali, neno la Mungu, wengine wakiwa na msiba, simamisha we kiroho na upako unaosema unao, nenda kalie na wanaolia. Kwa ibada tarehe 1 sijui si mwaka mpya, sisi tuwe tunajaribu ni mwaka wa ukombozi kuweza kutokea. Tuwe tunajaribu ziwepo siku 2 3 kila siku yenye nafasi fulani yenye inayokuwa na kalikizo na kaofu fulani. Hiyo siku inatumika na siku zingine zozote zinazokubalika zote zinatumika kuonyesha pana tatizo, kuonyesha kwamba kusamehe sio kuacha kumtinga aliyekudhuru, aliyekuumiza. Kusamehe sio kuacha kudai haki yako. Unakuwa umesamehe, umeacha kufanya, kujamfanyia aliyekufanyia vibaya kama alivyokufanyia. Kwa hiyo chonde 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 chonde, kama mwanamke mjane alivyomwendea endea yule kadhi mpaka kadhi akakereka, ndivyo tutakavyo yaendea endea mashetani yaliyoua yanayoua, na yakidhani yatatumia maneno ya Biblia kwamba imeandikwa msamehe. Tutayajibu kwa maneno ya Biblia kwamba kusamehe hakumaanishi uache kudai haki, uache kumtinga aliyepora haki. Wanafunzi wa Yesu walizuiliwa sana, acheni kuhubiri kwa habari za Yesu kwamba tumemuua, acheni, acheni kuhubiri hapo, amsamehe. Walisema, walirudia kusema mmemuua yule asiye na hatia. Yesu alipokuja na yeye alibaki enyi Yerusalemu, wauao manabii, baba zenu walioua manabii. Kuuawa kwa mtu ndio alikuwa mahubiri namba 1 ambayo watu waliyahubiri wakati wote mpaka mamlaka zenye kuuaua watu zilipoanguka, na baadaye jamii, dunia, nchi husika pakawa mahali salama na pa uhakika kuishi. Sio hiki kwenye nchi yetu, kila unayelia sana, kila unayelalamika sana ni mhaini, ni mchochezi, Na uchochezi mtegemea unachochea nini? Maharage ili yaive inatakiwa yachochee. Biashara ili ikue inatakiwa ichochee. Jambo jema linachochewa, jambo baya pia inachochewa. Wao watu wanachochea nini? Kila anayelia, analalamika, anayefafanua haitakii mema nchi. Ili unayeua, unayeteka, unayetesa watu, unayejilimbikizia mali, unayelisha watoto wako tu mali ya umma, una magari yako, magari na mijumba, wewe ndio unaitakia mema nchi. Shetani uliyelaaniwa, tutakupinga kwa neno na kwa jina la Mungu. Vyovyote na chochote kitakachotokea juu ya maisha yetu, naomba uelewe, haki inadaiwa. Unamtinga aliyeipokonya haki mpaka inapokuja kutokea. Kuacha kudai haki ni utahira. Haki hakuletei shetani au watu waliofanya mabaya juu ya maisha yako. Unamwendeaendea kwa njia mbalimbali aliyefanya mabaya mpaka anakereka, au Mungu anainua mtu anayemlipa kisasi kwa niaba yako. Naamini mwenye kuelewa umeelewa. Asante kwa kunisikiliza.